Yo, what's popping on my people? Karibu ndani ya Mkali Talk Show. We back again kwa speed ya 5G. E bana, leo tumetembelea au mastori yetu yamedondokea pande za Bujumbura, Burundi. Na hapa nakutana na mdau wa mziki au mwana entertainment, mtu ambaye anajaribu kuupambania mziki wa Burundi katika kuwasapoti wasanii, kuwatafutia connections, kuwapromoti pamoja na kuangalia namna gani vipi platform zao zinafanya vizuri ndani ya social media. E bana, mambo vipi?
Fresh mzee babi, nakwaje?
E bana, kama kawa. E bana, kwa majina unaitwa nani? Tungetaka kabisa watu wa Mkali Talk Show wakusikie ndani ya US to the Worldwide.
Yaani kwa majina niliyopewa na wazazi wananiita Mungu Ezekiel, lakini kwa jina la kazi naitwa Bimba Boy.
Bimba Boy,
Yeah man.
we ni mdau wa mziki mkubwa ndani ya Bujumbura, si ndio?
Ndiyo.
Historia ya mziki wa Burundi mpaka sasa ilipofikia, unahisi kwamba mnasonga mbele au mnarudi nyuma?
Kiukweli kimziki Burundi mpaka sasa hivi ulipofikiria, nikiangalia tulikotoka na kwenyewe tunakoelekea, tunazidi kusonga mbele tofauti na zamani tulipotoka.
Mm.
Maana hata kama kuna tuvitu tudogo tudogo hatujakaa sawa, lakini mziki unakoenda naona tunaenda sehemu nzuri.
Ah. Na ni moja kati ya nchi ambazo kidogo mmeonekana mkikuwa mna focus sana katika kuimba kwenye kilugha. Hii inakuwaje? Kwani mtu akiimba katika Kiswahili hawezi kusikika?
Sisi kusema kiukweli kimziki hatujakuwa kimataifa kivile. Kwa wasanii ambao wako kimataifa ni wachache wachache. Sasa ili wale wasanii wadogo wanaochipukia ili wakuelewe, inatakiwa uimbe kwa Kilugha ili wakuelewe haraka, afu wakisha kuelewa ndo unatafuta kimataifa. Ndio maana unaona wanaimba Kilugha sana, kwa sababu ili waeleweke hapa Burundi na Rwanda.
Ah, okay. So kwa hiyo hiyo hapo ni misisitizo ya kigovernment au ni wasanii tu mmejijengea hivyo kwamba ili mpate nafasi ya kusikika, au wasanii wamejijengea itikadi hizo kwamba ili wasikike zaidi kwanza wateke Warundi katika lugha ya Kirundi, si ndio?
Ndio hivyo kabisa, ndio jinsi ilivyo. Hata wasanii wakubwa wakubwa wakina Sat B, wakina Fizzo walianza wanaimba Kilugha sana, afu baadaye walipoona wameeleweka sana nchini kwetu Rwanda huko wameeleweka, ndo wakaona wabadilishe kimataifa zaidi. Sasa hivi wanaimba Kiswahili wanachanga na Kiingereza ili waeleweke kabisa,
Kwa hiyo unaniambia kwamba mziki wa Burundi target zenu za kwanza zinakuwaga ni kuifikia Rwanda, si ndio?
kwa sababu Burundi na Rwanda ni kama vile tunaongea lugha moja, ni kama vile tunaongea lugha moja, kwa sababu Mnyarwanda akiongea Kinyarwanda na Mrundi akiongea Kirundi wanaelewana vizuri sana. Kama vile Mkenya na Mtanzania, Mkenya akiongea Kiswahili, Mtanzania akiongea Kiswahili wanaelewana sana, ama Malawi na Mzambia hivyo, Kichewa na Kinyanja vyote wanaelewana.
Ngoma za Burundi kupigwa Rwanda au kugongwa Rwanda si issue sana, na ngoma za Rwanda kupigwa Bujumbura si issue sana, si ndio?
Ndo hivyo kabisa, sio issue sana. Hata kama kidogo Wanyarwanda wana ile ubinafsi, wanapenda vya kwao sana, za kwetu hawazipigi sana, lakini sisi za kwao huku tunazipiga sana, kwa sababu sisi ni ndugu zetu. Lakini sasa hivi wameanza kujiletaleta mdogo mdogo,
Oh, okay. So masoko ya kimataifa kama vile kuitafuta East Africa na worldwide inakuwa ngumu sana kwa wasanii au?
ndo hivi nakuwa ngumu. Lakini kwa sasa hivi tumeanza kuja, kwa sababu kishaona msanii wa Burundi huyu Sat B wamemweka kwenye zile tunzo za Fima, ujue amekuja, kwa sababu kule anaenda kukutana na vigogo akina Diamond, akina Davido, akina ni vile vigogo wale wasanii wakubwa wakubwa tayari. Hata kama asipochukua ameshatangaza mziki wetu, atajua Burundi kumbe vipaji vipo.
Oh, na mara nyingi Burundi kumekuwa kukipatikana msanii mmoja kwa bahati bahati. Hii inakuwaje? Ni kwamba watu hawana vipaji, uandishi mbovu au maprodusa wabovu?
Hamna, vipaji vipo, tena vipaji vikubwa. Burundi kuna vipaji vikubwa. Ndio maana sasa hivi tunapokuja, mwanzoni tulipokuwa tumeanza tulikuwa hatufikishi maviewers milioni 1, lakini sasa hivi wasanii wa Burundi na wenyewe wako kwenye million, yani kwenye zile views milioni milioni 1 wanapiga sana, kwa sababu sasa hivi tunajituma sana. Studio zipo kali, wanatengeneza vizuri, wasanii wanaimba vizuri, wanaimba nyimbo nzuri.
Mm.
Ndio hivyo, ndio unaona tunazidi kila kukicha tunazidi kubadilika ki industry ya Burundi.
Ah, okay. So mpaka sasa so far wasanii wanaofanya vizuri ndani ya Bujumbura unaweza ukawataja kiharaka haraka ambao unawafahamu, ambao unajua kabisa hawa ndo wanaipresent Burundi kwa sasa?
Yaani wasanii ambao wako wanafanya vizuri kwa sasa, yupo huyu Sat B, yuko anafanya vizuri sana, yupo huyu Drama T, yupo anafanya vizuri sana, kina Double J, wakina Kirikou, wakina Bface, yani wako wanafanya vizuri kabisa yani.
Okay. Okay, so wale malegendary waishapotea kwenye mziki au bado wapo?
Wale wengi wamepotea, lakini aliyesimama mmoja ambaye hapotei ni Fizzo. Fizzo hawezi kupotea. Fizzo kiukweli, katika wasanii wa zamani, msanii ambaye amebaki kwenye ramani ni Fizzo tu.
Au vipi kuhusu Lolilo, Natasha, sijui kuna majina ya wasanii wa Burundi kidogo nimepata kuyaona kwenye social media platforms za Instagram sana. Kuna huyu sijui Miss Erika bado wapo au washapotea kwenye ramani?
Kama Miss Erika, kama vile alishapotea, Natasha anafanya fanya lakini hasikiki kivile. Huyo Lolilo, na Lolilo anafanya kazi kabisa, anafanya kazi nzuri, lakini sio hasikiki kivile sana kama ambayo nimekwambia.
Ah, okay. So top 5 ya wasanii ambao ni underground wanakuja moto sana. Unaweza ukanitajia nao?
Top 5 wanaokuja kwa kasi sana, yupo msanii anayeitwa Braizoma Melody, yupo mwingine anaitwa Godboy Hunter, kuna mwingine anaitwa Adobadi, kuna mwingine anaitwa Metu Brown.
Okay.
Yaani hao watoto wako wanakuja kwa kasi sana, na tena wako wanafanya kazi vizuri sana.
Okay.
Nachowaomba Warundi wawasapoti, na Warundi ambao wapo nje ya nchi huko USA wawasapoti kweli, wana vipaji vikubwa hawa madogo, wanahitajika sapoti kubwa ya watu wakubwa wakubwa kama nyinyi.
Ah, okay. So wewe kama mdau wa mziki, tofauti na kuwa mdau wa mziki na kuuelewa mziki wa Burundi, unajihusisha na kitu gani hasa? Watazamaji wa Mkali Talk Show wangetaka wajue.
Yaani mimi tukitoka nje ya mziki, mimi ni promoter, nina page yangu inaitwa Hit Training pale na tangaza tangaza wasanii wetu. Afu kingine kuna mdogo wangu, huyo mdogo wangu anaitwa God Boy, na yeye namsimamia kimziki kwenye mambo madogo madogo hivi. Yaani kiukubwa mimi ni promoter kabisa.
Ah, okay. So hizi kazi za kuwa support au za kuwa promote wasanii zinakupa malipo mazuri kabisa?
Sio kivile, yani mimi nafanya hivyo kama kujitolea, yani sio kusema eti napata malipo. Mimi nafanya kama kujitolea kwa sababu mimi muziki wa Burundi naupenda sana, afu napenda wasanii wa Burundi wapasue wafike mbali, wajulikane kama wale wasanii wakubwa wakubwa, na sisi Burundi tujivunie, tuseme yule msanii ni Mrundi, tuwe tunajivunia kama vile wa Tanzania, wa Kenya, wa Nigeria na hizo nchi zingine kubwa kubwa hizo, yani tuwe kama wao. Na kingine nachowashauri mapromota wa Burundi, watusaidie kupush wasanii wetu, wapende vya kwetu, wapige miziki yetu sana, ili Warundi iwaingie akilini zaidi. Kila muda wao wanawaza mziki wetu.
Ah, okay. Eh bana, kuna issue moja mimi nimeifuatilia sana. Inaonekana kwamba Warundi kwenye mtandao wa IG, Instagram kidogo mpo slow. Hii inakuwaje? Kwa nini masuperstars wa Burundi wako very slow sana IG?
Ndio hivyo mzee baba, ndio jinsi ilivyo, kwa sababu sisi kwa huku Burundi mambo ya masimu, hayo mambo ya mitandao ya IG tumeanza kutumia mwa hizi siku, sio siku nyingi, yani mwa hizi siku tofauti na nchi zingine.
Au tatizo ni kwamba mlikuwa hamna simu za kuwawezesha kudownload application hizo, au ni kwamba mitandao au network mnazozitumia au kampuni za simu ndo zinawazingua kivile?
Hamna simu zilikuwepo, ingawa watu wengi walikuwa watumii hizi simu hizi kubwa kubwa. Lakini kwa sasa hivi simu hizi kubwa kubwa zimekuja kwa wingi, afu na mitandao imerahisisha MB, unaweza ukajiunga kwa 10,000 mwezi mzima, afu naingia kote kote mwezi mzima. Unaona sasa hivi yani wametufanyia vizuri sana. Mtaona kwenye hiyo mitandao mingine ambayo tulikuwa tufanye vizuri, tunakuja kwa kasi sana. Yani nyewe wenyewe mtashangaa.
Ah, okay. Msanii gani Burundi unatamani umwambie aache mziki hata leo kwamba anapoteza muda na waste time?
Hapo Sina comment kabisa hapo, no comment.
Okay. Msanii gani ambaye unahisi kwamba tukimweka na Davido anaweza akapambana naye kutoka Bujumbura?
Abana, kuna konki anaitwa Big Fizzo huyu. Big Fizzo huyu noma sana. Anaweza kapambana naye.
Ah, una uhakika?
Eh,
Oh, okay. So mara nyingi shows za Bujumbura zinakuwa si nyingi sana. Inakuwaje? Warundi wanakuwa si watu wanapenda starehe sana kula bata au inakuwaje?
ndio.
Kwa nini kunakuwa hakuna shows nyingi?
Show Burundi, show Bujumbura zipo. Zipo, wanapiga piga, wanaleta hao Wanyarwanda wanakuja kupiga show huku, wa Nigeria wanakuja kupiga show huku, Wabongo. Na mwa hizo siku Harmonize alikuwa huku, Harmonize alikuwa huku. Unaona watu walijaa kwa wingi, wakina Sat B wanapigaga mashow, naona wanajaza sana. Warundi kwa sasa hivi wanapenda mziki na mziki umeingia kwenye damu.
Oh, kwa hiyo zipo, sema tu ni kwa sababu platform zenu ziko slow sana, tunakuwa tuoni vitu vingi vya Bujumbura, si ndio?
Ndio hivyo. Unajua mtu ili ujue kitu chake natakiwa unamfuatilia kiundani zaidi. Ukimfuatilia kiundani zaidi ndio utaelewa kitu chake.
All kwa ujumla tu, media za Bujumbura ziko vipi kwa kuwapromote wasanii na katika kutoa support kwa wasanii?
Media za Bujumbura zipo sawa, zinatoa support kwa wasanii, lakini mimi kinachoniumiza wanatoa support kimakundi makundi. Hawatoi yani support kwa wasanii wote. Ingawa hizi media zetu zingekuwa zinatoa support kwa wasanii wadogo wadogo wanaochipukia, mziki wetu ungefika mbali.
Ah, okay. Kwa mtu ambaye alikuwa anaifahamu Burundi kutumia jiografia na sasa anataka aifahamu Burundi kutumia mtu anayeishi ndani ya Burundi, unaweza ukamwambia nini au unaweza ukasema neno gani kuhusu Burundi ili huyo mtu aielewe Burundi?
Ndio. Ndio. Bana, mimi kwa mtu ambaye anayotaka kufahamu Burundi, kweli Burundi ni nchi nzuri sana. Burundi ni nchi nzuri sana, na wakaribisha waje Burundi wajionee vitu vizuri. Yaani tuna sehemu nyingi nzuri nzuri za kutembelea. Yaani tunawakaribisha sana. Sasa hivi Burundi inaenda kwa kasi, inajengwa kwa kasi. Yaani Burundi ipo good, tofauti na zamani vile walivyokuwa wanajua. Sasa hivi yani tunazidi kusonga mbele, viongozi wetu wanazidi kufanya kazi vizuri, yani wanapiga kazi kiukweli kiukweli.
Ah, okay. Oh. Bana, mimi sina mengi ya kusema, lakini kabla sijakuacha kwenye line, nataka utuambie mitandao yako. Unapatikana IG kwa majina gani, Facebook kwa majina gani, na kama kuna platform zozote ambazo tunaweza tukakutafuta.
Ndio, IG inapatikana kwa Bimba Boy. Kwenye kuna na page yangu nayopenda kupromote vitu vya watu inapatikana kwa Hit Training.
Ah, okay. Mkali Talk Show mara kwanza umeifahamu, ulisikia wapi kwa?
Mkali Talk Show mara ya kwanza kuifahamu kazi zao niliziona YouTube. Yaani nikaona mnafanya kazi vizuri sana na Mungu aendelee kuwabariki. Nacho kwa mashabiki wa Burundi wote nachowaambia waende Mkali Talk Show YouTube, Mkali Talk Show YouTube, wakafanye subscribe.
Ah, okay. So una neno lolote la kuongezea kabla hatujakuacha?
Mimi nachoongezea na waomba Warundi tupendane, wasanii wa Burundi wapendane, washikamane ili tupushi mziki wetu, na mapromoter wa Burundi watusaidie kupandisha hivi vipaji vidogo vidogo, tuangalie kama kesho tunaweza tukawa kama nchi zingine.
Ah, okay, sawa.
Alafu nawashukuru na nyinyi Mkali Talk Show, muendelee kutoa support kwa mziki wetu wa Burundi na Mungu atawabariki sana.
Haina noma. Bana, nilikuwa online na mtu mzima Bimba Boy kutoka Bujumbura. Ah, mdau wa mziki ambaye ana uchungu na mziki. Sijui kama wasanii pia wa Burundi wana uchungu na mziki kama Bimba Boy. Bana, mpaka sasa mi sina la ziada. Wanasema mwenye kuongea sana wa make sense na mwenye kujitafuta ndo kila siku mwenye kujipata. See you guys next time on the mic. Nilikuwa mtu mzima Mkali Johnny.
Mkali Talk Show, mkali mkali.
Mkali Talk Show tunasapoti vipaji, tunasapoti talent za aina mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi. Cha kufanya subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Mkali.